Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shule yenu miaka yote ilisaulika, lakini leo hii kijana wenu ameikumbuka. Amejenga shule nyingi ndani ya Suba. Kuna siku nilikuja tukafanya ziara, nikaona sekondari pale, nikaangalia na shule ya msingi, nilinamisha kichwa nikataka kulia. Nikamwambia mbunge amefanya makubwa huku kwao hivi. Ndugu zangu, mna kila sababu ya kumshika mbunge na kuzidi kumwombea kijana wenu. Vile vile ni washukuruni Wanasuba. Mna kijana mwingine hapa pia mnyenyekevu, mpenda maendeleo, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, ndugu yetu Nyihita. Ni mtu mnyenyekevu na msikivu sana. Tumuombee vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu azidi kumuunga mbunge. Inawezekana Mungu akisaidia mbunge akipiga 10 akimaliza, tutamfikiria na Nyihita pia kwa kazi nzuri anayoionyesha. Baada ya kuongea machache, naomba mimi nimuunge mbunge wangu ama mbunge wetu kwa shilingi 100,000. Kwa sasa naitoa cash na natoa hadi tena 100,000 mwisho wa mwezi.
Baraka walitoa shilingi 1,000, 2,000 na wengine wametoka upande huu. Waheshimiwa madiwani, mmetoa mlichotoa, lakini mjumbe wa mkutano mkuu ambaye ni kijana mwenzetu na amechangia shilingi 500,000 pamoja na kuwashika wale wenzetu walemavu. Ni kweli tunapaswa kuendelea kuwashukuru sana kwa mchango huo. Hao wote waliokuja muendelee kuwashukuru kwa sababu haikuwa imepangwa kufanya hayo. Wamewiwa baada ya mimi kusema Bamure, mnaniacha nikabidhi haya madawati bila chochote, na alinichomekea mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo na wao wamewiwa wakachanga hicho walichochanga. Ninasema nafasi hii nichukue nafasi kumpongeza ndugu yetu Nyihita kwa sababu ya namna anavyojitoa kwenye shughuli za maendeleo. Sasa haya aliyochomekewa hapa miaka 10 miaka mingapi, ni wananchi ndio huwa wanaamua, si ndio ndugu zangu eh? Tunakwenda tunagonga, wananchi wanaamua wanakwenda. Lakini mimi ningetamani sana kweli baada ya miaka 10 kwa kazi hii ya ubunge mzee, tokomaha mpaka nimeota upaa. Hamuoni kuna upaa hapa, bado kijana mdogo. Hii sio kazi ya mchezo, ni kazi ambayo kiukweli ukigonga 10 unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aache sasa wengine nao wapite na wenyewe waone. Mtu anaweza akadhani ukiwa mbunge huku brother, ndugu zangu, unaneemeka unakuwa tajiri, hamna. Huku nikiwatumikia watu. Hii haina ubunge hauna utofauti na kazi ya uchungaji, kazi ya utumishi. Unatoa huduma kwa wananchi na usipoangalia unagonga mitano, unagonga 10, unamaliza na hauna chochote ambacho unaondoka nacho, kwa sababu kila unachokipata unarudisha kwa watu. Ni kazi ya kujitoa mno, ni kazi ya kuwatetea watu kwa nguvu kweli kweli, na wakati unawatetea kuna wengine unawakwaza. Kwa hiyo unatakiwa balance, kwa sababu wakati unawatetea unaisema serikali wakati fulani, unawasema watendaji wakati fulani, wanakuchukia, unarudi tena una balance. Kuna wakati unaweza kukosana na chama chako, ukaitwa ukaambiwa hapana, ukarudi kwenye mstari. Hayo yote unapambana kwa ajili ya wananchi. Ni kazi ngumu sana, lakini mimi nichukue nafasi kuwashukuru namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kuniombea wananchi.